Diamond, Zari na Mama Dangote zimefua dafu kwa Hamisa Mobetto, na hii imetokea baada ya Hamisa Mobetto kupata nafasi ya kuteuliwa kuwa ni balozi wa kodi nchini Tanzania. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi kidogo kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa katika familia kwa Diamond ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa inamkandamiza sana Hamisa Mobetto. Na nikukumbushe kwamba kwa kipindi cha nyuma stories zimekuwa ni mingi sana. Kama ulipitwa na hizi story bana, kwa kipindi cha nyuma kidogo Diamond aliwahi kulalamika na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusika kumroga ama ni watu ambao walikuwa na imani za kishirikina, na mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Unyanyasaji ulikuwa ni mkubwa sana kwa Hamisa Mobetto. Na mwisho wa siku pia nikukumbushe kwamba kuna zile story ambazo familia pia Diamond ilikuwa inamtenga sana Dylan wa Hamisa Mobetto, na mambo yalikuwa ni mengi sana, watu waliingilia kati, wakurungu walilalamika sana kulingana na kile ambacho kilikuwa kinatokea. Mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanauliza maswali, why familia kwake Diamond inaendelea kumchukia sana Dylan? Kile ambacho labda alikifanya mama yake ndo anamhusisha mpaka mtoto. Mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na ikaonekana kabisa basi familia kwake Diamond haimkubali kabisa Dylan wa kwake Hamisa Mobetto, na hii imekuwa ni tofauti kabisa na wale watoto wengine ambao walibahatika kuwepo pale nyumbani kwa Diamond. Nazungumzia kwamba wakina Tiffah Dangote, Nillan, lakini pia wakimzungumzia NJ na Naseeb Junior, walikuwa wanaonekana kabisa ni watoto ambao walikuwa wanapendwa kinoma noma katika familia kwake Diamond. Na nikukumbushe kwamba miongoni pia wa watoto ambao watu wengi sana wanatarajia pia siku moja kuja kumuona katika posti za Mama Dangote ni Dylan. Na mwisho wa siku hiki kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kimekuwa ni kama kitu ambacho hakitakuja kutokea kabisa, kuona kwamba Mama Dangote akimposti Dylan kwake Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hii nafasi ambayo sasa hivi amepata Hamisa Mobetto ama hizi baraka ambazo zimekuwa zikimfuata sasa hivi Hamisa Mobetto, nikukumbushe kwamba mbali tu na Hamisa Mobetto kuteuliwa kuwa ni balozi wa kodi nchini Tanzania, sasa hivi bana kuna zile stories za Hamisa Mobetto kutembea ama kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa hip hop duniani. Namzungumzia mtu mzima Rick Ross. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea, na wanaona kabisa basi kile ambacho labda walikifanya familia kwa Diamond kwa Hamisa Mobetto sasa hivi kimefua dafu kabisa. Nikukumbushe kwamba kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto baada ya kuteuliwa kuwa balozi wa kodi nchini Tanzania ni kama hivi. Ameandika, ni heshima kubwa sana kuteuliwa kuitumikia nchi yangu. Ni heshima kubwa kuliko maneno ninayoweza kutumia kuieleza. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na hekima aliyoweka ndani yangu. Ninashukuru pia Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba kwa kuendelea kuamini vijana kwenye ujenzi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kodi, uendeshaji wa miradi ya nchi na kuchangia maendeleo ya taifa. Naahidi kuitumikia vyema nafasi yangu niliyoteuliwa ya ubalozi wa uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa maslahi ya taifa langu. Naahidi kushirikiana na mabalozi wenzangu Eduk Mwembe na Samata ama Samagol, pamoja na viongozi na wadau mbalimbali wa masuala ya ulipaji kodi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Afu chini pale akaandika hashtag kazi iendelee. Hichi ndicho ambacho amekiandika Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma, na mashabiki wa Hamisa Mobetto wanaonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na hiki ambacho kimetokea hivi sasa baada ya Hamisa Mobetto bana, baada ya kupitia mitihani mingi ambayo pengine ingemkwamisha katika safari yake nzuri kabisa ya kimaisha, lakini mwisho wa siku bana anaonekana kabisa ni mwanamke kinara, mwanamke wa nguvu, shujaa kabisa ambaye amehakikisha basi anaendelea kutimiza ndoto zake kwa kuendelea kupambana, mwisho wa siku kufikia hata hii hatua ambayo amefikia. Hongera Hamisa Mobetto kwa nafasi ambayo ameipata ya kuchaguliwa kuwa ni balozi wa kodi nchini Tanzania. Bana, hii unaisikiliza na kuitazama pia inaitwa KIM Media, so make sure kwamba kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa hakikisha kwamba umesha subscribe mchongo, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ama notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, upate nafasi nzuri kabisa kuendelea kufuata mfululizo mastori yote makali ambayo atakuwa na happen kupitia KIM Media, si ndio? Sina hakikisha kama kila siku nakuletea kilo moja ya burudani ya kutosha kabisa, ambayo hakika hiyo kilo moja ya burudani kila siku naendelea kuenjoy vizuri kabisa. Na hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba kama unahitaji kuimarisha afya yako ya burudani, afya yako mastori makali, afya yako exclusive story, Endelea basi kuhakikisha kwamba kila siku unaendelea kupata mfululizo wa dozi hii ambayo inakuwa inatolewa na mimi Daktari wa Iyali. Niite Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram, natumia kama MC Otman, follow pale, mimi nitakufollow back, lakini pia tufollow kupitia Instagram, tunatumia kama Kim Media, tutakuwa umetisha kila mara, si ndio? Itakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Asante kwa time yako nzuri kabisa na kipekee kupitia Kim Media, lakini pia hakikisha kwamba kile ambacho unakitazama unashare kwa washikaji zako, kwa sababu since day one tushakumilikisha kuwa na kwako kabisa. So make sure kwamba kile ambacho utakuwa unakitazama unashare kwa washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.